Kwanza tuanze kwa kumshukuru Mungu, kwa kweli tuko salama na kikosi kiko vizuri kabisa. Siku zote nasema kwamba hakuna fainali rahisi. Fainali ni fainali. Kwa hiyo inapokuwa fainali inakuwa ni fainali. Lakini sisi kama Simba tumejiandaa kujua kwamba fainali ni fainali, tuhakikishe lazima tunapata matokeo. Mlandege hajafika fainali kwa bahati mbaya, kafika kwa fainali kwa uwezo, tunawaheshimu mpinzani wetu kwenye fainali. Tunajua fainali itakuwa ngumu, lakini yote kwa yote tumejiandaa pamoja na ugumu wa Mlandege na kwa ugumu wa fainali tuhakikishe tunapata kikombe hiki cha Mapinduzi.
Haya, hayo ndio maneno ya Matola kwamba atahakikisha wanapata kikombe hiki licha ya Mlandege kuwa timu nzuri, lakini na wao wako bora zaidi. Najua kuna maswali kutoka kwenu wanahabari. Karibuni sana kwa maswali. Naam, karibu.
Asante mwalimu, kwanza hongereni kwa hatua ambayo mmefika na niwapongeze pia kwa namna ambavyo mmepambana kwenye mchezo uliopita hatua ya nusu fainali. Haikuwa nusu fainali rahisi.
Nashukuru sana. Asante sana.
Tuambie namna ambavyo mnakwenda kucheza dhidi ya Mlandege, ukizingatia Mlandege wanakwenda kucheza mchezo wao wa fainali kwa mara ya pili mfululizo, ambapo ni kama wana ile ari ya mchezo wenyewe wa fainali.
Kwanza sisi tunawaheshimu kama Mlandege. Tumesema kwamba hii ni fainali. Fainali haina fainali rahisi. Kwa hiyo tutakwenda kucheza kwa discipline kubwa sana na umakini mkubwa sana kuhakikisha kwamba tunapata matokeo. Hii ni mechi ya fainali. Ukiruhusu kufungwa tu ni kwamba tayari huwezi kujiuliza katika mchezo unaofuata. Kwa hiyo tuhakikishe kwanza tusifungwe, lakini tuweze kupata goli ili tuweze kuchukua ubingwa. Kwa hiyo tutakwenda kwa tahadhari kubwa na tutawaheshimu Mlandege kama wapinzani wetu kwenye fainali hii na kuhakikisha tunapata matokeo katika mchezo.
Swali jingine? Swali jingine? Karibu. Naam, uliza kwa kuongezea, uliza.
Tumalize.
Naam.
Mwalimu, Mlandege wamecheza kwenye hatua zilizopita, robo fainali, nusu fainali, silaha yao kubwa ni mikwaju ya penalti. Licha ya kwamba na ninyi kwenye mchezo uliopita, kwa maana nusu fainali, mlifuzu kwa mikwaju ya penalti. Inaweza ikawa hiyo ni sababu ya kuwafanyeni mlaumu mtafute ushindi wa mapema kuliko kwenda kwenye mikwaju ya penalti.
Mimi nafikiri kwanza hii ni game nyingine kabisa, ni tofauti na game zilizopita. Sawa, Mlandege kapita mpaka afika finali, lakini ni game mpya, ni game ya finali, ina approach tofauti kabisa. Kwa hiyo mimi nasema kwamba sisi nia yetu tupate matokeo ili tuweze kuchukua ubingwa. Hatuangalii Mlandege kafikaje hapa wala sisi tumefikaje, kwa sababu hii ni game nyingine kabisa. Cha msingi ni kwamba sisi tunakwenda kucheza finali, tunahakikisha tunapata matokeo na kuwa mabingwa kwa mashindano haya ya Mapinduzi.
Asante. Kama hakuna swali jingine, tumruhusu kocha tusikie pia kwa mchezaji na anasemaje hapa. Haya, karibu sana Matola, karibu. Naam. Karibu sana pia.